Zari amefanyiwa upasuaji mwingine. Kama mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hii ni habari ambayo imeonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo tunaona socialite maarufu wa mitandao ya kijamii hapa nazungumzia Zari the Boss Lady, ameingia katika headline tena katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha akiwa katika muonekano mpya, ambapo tumeona hii ni aina ya surgery ni kwa jina la Fox Eyes. Sasa upasuaji ambao amefanyiwa Zari the Boss Lady unaenda kwa jina la Fox Eyes, ambapo tunaona ni upasuaji ambao ni wa gharama sana, au sio? Especially ukiangalia yeye ni mtu maarufu, na hichi kitu ambacho ameamua kukifanya Zari the Boss Lady ni kimeweza kupokelewa kwa mikono miwili, ambapo mara kadhaa alishawahi kufanya upasuaji miaka kadhaa iliyopita, ambapo ninaona ni kwamba Zari the Boss Lady sasa hivi ameamua kuji upgrade. Ameamua kuji upgrade kwa sababu tunaona miaka inavyozidi kwenda Zari hajabadilika tena, anazidi tu kuwa mzuri. Na wengine wanaumiza kichwa ni kitu gani ambacho ameamua kufanya Zari, lakini watu wasiofahamu ni kwamba Zari amefanya surgery nyingi sana. Mfano alishawahi kufanya surgery ya kupunguza tumbo, yani afanane kama nyigu, yani hapa katikati ya tumbo na chini huku na juu, maana yake hapa pawe pembamba, au sio? Lakini tunaona mpaka Mange Kimambi alishawahi kuzozana na Zari kwa sababu alikuwa anamuita nyigu, alikuwa na umbo la nyigu kutokana na namna moja ama nyingine jinsi ambavyo alikuwa ameamua kuishi maisha yake. Lakini kingine nilichokiona kwa Zari ni kwamba amefanya kitu ambacho wengine wengi wameshindwa kukifanya. Yaani ukiangalia katika listi ya masuperstar Afrika ambao wamefanya surgery ambayo ni ya gharama kubwa, nimeona, nimefuatilia, nimeona kabisa kwamba Zari surgery anazozifanya zimemfanya mpaka wengine huko East Africa wamwige. Kwa mfano kuna ile issue ya watu kwenda Uturuki kuongeza makalio, Zari ile ashaifanya. Ashaifanya, lakini aliifanya kwa gharama kubwa. Kumbuka kuna surgery za bei ndogo na bei kubwa, na tunaona wale wanaopataga sana madhara ni wanaofanyaga surgery za bei ndogo. Sasa labda nikurudishe nyuma, ni kwamba kabla hajafanya upasuaji huu alishawahi kuattempt kufanya upasuaji wa aina hii, ambapo tunaona nyusi zake, kope zake zipo kama mfumo wa almond ama punje almond, yani kama mchina fulani hivi, au sio? Lakini pia aliweza kuposti kupitia Insta story nadhani, ambapo aliandika kwamba this was fox eye makeup, my makeup artist tried something new that didn't work out, kwamba hii ilikuwa ni fox eyes ya kipindi cha nyuma ambapo alijaribu kuifanya. Lakini yule aliyemfanyia, yani makeup artist wake alijaribu lakini haikufanikiwa. Maanake kwa muonekano huu wa Zari, zamani alikuwa hivi, lakini sasa hivi tunaona ameonekana katika muonekano huu. Maanake hapo awali alijaribu kufanya hii fox eye ikafeli. Labda nataka nijazie kitu kimoja hapo, ni kwamba jinsi ambavyo ameamua kufanya Zari ni kwamba katika hii surgery aliyoifanya unaambiwa kwamba matokeo yake yanaonekana baada ya wiki moja ama wiki mbili, au sio? Lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba surgery hii ama makeup artist aliyoifanya Zari inakaa kwa takriban miaka 5 mpaka 10, au sio? Kwa hiyo haikai muda mrefu sana, yani inakaa miaka 5 hadi miaka 10. Hapo nimekuweka sawa. Lakini pia naomba niongeze kitu kimoja. Gharama aliyoitumia Zari kufanya hii makeup artist ya Fox Eye, yani muonekano wake huu mpya, macho kama ya mbwa mwitu, maanake Fox Eye ni mbwa mwitu.
Mbwa mwitu ni macho ya mbwa mwitu. Sasa ndio wameipa jina hilo. Ni kwamba gharama, watu wengi wamejiuliza ni ametumia kiasi gani Zari. Sasa unaambiwa ni kwamba kwa haraka haraka, range ya kawaida, Zari the Boss Lady ametumia kiasi cha shilingi dola 6,000. Dola 6,000 ukija katika pesa zetu za madafu, ambapo dola 6,000 sasa hii ukizidisha na hela yetu hapa unapata takribani milioni 15. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Zari hii surgery hajabahatisha, ni kwamba ametumia fedha nyingi sana kuhakikisha inakaa katika mkao mzuri. Unaona jinsi anavyopendeza, unaona jinsi anavyonoga, compare na watu wengine. Nadhani kwa ukanda wetu wa Sub-Saharan Zari inaonekana ni namba moja, na mambo anayoyafanya anapata mashabiki katika nchi nyingi sana tofauti, na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia kwa miaka mingi sana, na naweza kusema kwamba kuna wimbi kubwa la Gen Z ambao wameibuka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, hawamfahamu Zari. Zari amekuwa maarufu miaka mingi sana, miaka mingi sana, na ametikisa mtandao kwa muda mrefu. Sema hapa katikati alikuwa yuko busy sana na biashara zake. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, ameonekana akiwa kwenye muonekano huo wakati akienda kwenye kesi yake pale Uganda, ambapo tunaona kuna kesi ambayo alikuwa anaisikilizia zaidi ya miaka 9. Zari alipambana na hiyo kesi. Kesi hiyo inamuhusu aliyekuwa mume wake marehemu. Hapa nazungumzia Ivan the Don, ambapo tunaona ndugu wa mume ni kama walitaka kumzingua hivi, ambapo yeye mwenyewe anakuambia kwamba sometimes watu wanatakiwa wafahamu kwamba reminder to have wills. Opposite family members will wake up and claim they don't know you or your kids. All in Africa. Maanake ni kwamba sometimes unatakiwa uwe na mirathi kwa familia yako uliyoiacha, kwa sababu wale ndugu wa mume wanaweza wakaamka asubuhi wakasema hawakujui wewe pamoja na watoto wako. Kwa hiyo hii kesi iliunguruma sana, kwa sababu tunaona alikuwa na magari ya kifahari Ivan the Don pale Uganda alikuwa na Ferrari, alikuwa na Hummer, magari ya kifahari Rolls Royce, jumba la kifahari lile. Sasa ndugu alikuwa anataka zile mali. Kwa mahakama imeamuru kwamba zile mali zote zibaki kwa majina yake pamoja na watoto wake, kwa sababu aliacha watoto watatu. Kwa hiyo sasa ni kwamba hiyo kesi ameshinda, na wakati kabla hajatangazwa mshindi alionekana akiwa na muonekano huo kipindi akiwepo mahakamani na usio. Kwa hiyo akaandika last day in court and it's a win after 9 years, alhamdulillah. Kwa ndio hivyo ndio kilichotokea. Una maoni gani kuhusiana na muonekano huu mpya wa Zari the Boss Lady? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.